Endeleaje? Habari za wakati huu? Ni usiku ambao bila shaka wengi walikuwa wakiusubiri kwa hamu, usiku ambao zinakwenda kutolewa tuzo kwa wachezaji na walimu ambao walifanya vizuri kabisa, lakini hata waamuzi waliofanya vizuri katika msimu mzima. Unajua nazungumza na nani? Karibu kwanza umtazame. Habari mwalimu?
Nzuri, kwema kabisa.
Wema. Niambie, umefika hapa Johari Rotana kwenye usiku wa tuzo ukitegemea nini kichwani?
Ya, kwanza sikufika tu kwa kufika, nimefika kwa mwaliko maalum kama moja kati ya coaches ambao tulikuwa kwenye ligi. Kwa hiyo tumekuja kuungana na wengine katika kuwatunukia wale ambao wamefanya vizuri katika msimu wa ligi uliokuwa umemalizika hivi karibuni. Kwa hiyo tumekuja hapa na tunaungana na wengine wote, kwa hiyo tunafurahi kuwepo hapa kwa sababu ni jambo muhimu na kila mtu Waswahili wanasema aliyevulia aliolima juani anakulia kivulini. Kwa hiyo ni wakati mwafaka kuweza kupata zawadi ambazo walizozitakiwa kuzipata.
Umekuwepo katika msimu huu wote. Wengi nikizungumza nao wananiambia msimu ulikuwa tofauti na msimu huu umekuwa tofauti na iliyopita. Kwako wewe, kwa Ruvu Shooting ulikuwa msimu wa aina gani?
Yaani mimi kwanza umenipa record ya kuweza kuiweka kwa sababu changamoto nimekutana nazo nyingi sana. Na kama unavyokumbuka kwamba timu yetu ilikuwa imekaa katika wakati mgumu sana kwa muda mrefu. Kila tukijitahidi kukurupuka kutoka chini, tukikaa kidogo siku mbili tatu, Wachina wanakuja juu. Kwa hiyo mpaka dakika ya mwisho bado tukawa tuko kwenye group la ku play off. Lakini nashukuru kwamba vijana pamoja na uongozi walikaa imara kwa kushirikiana tukaweza kufanikisha tumeweza kubaki katika ligi kwa usalama zaidi. Lakini niseme kwa ujumla kwamba ligi ya mwaka huu imekuwa ngumu na imekuwa ni kitendawili kwa sababu ukiachilia mbali timu ya kwanza ambayo ilikuwa bingwa na timu ya pili ambayo ilikuwa na confirmation kwamba ni nafasi ya pili, lakini bado nafasi ya tatu na ya nne walikuwa bado na changamoto ya kuweza kujua hadi dakika ya mwisho. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu na naamini kadri Azam watakavyokuwa wanawekeza basi itazidi kuwa ngumu. Na ukiangalia pia ugumu mwingine umeongezeka kwa sababu timu zimepungua, wachezaji wamekuwa wengi, timu zimekuwa chache. Kwa hiyo wale waliobaki wachache ni bora, ni wazuri. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba kuna ushindani mkubwa katika ligi.
Mwalimu, wanasema ukiangalia leo vizuri unaweza ukaitabiri na kesho kidogo inaweza kawaje. Umeona msimu huu, unadhani msimu ujao utakuwa msimu wa aina gani? Kuna somo nyinyi Ruvu Shooting mmelipata kwenye msimu huu ambalo mtakwenda kulifanyia kazi msimu ujao?
Sisi tumejifunza vitu vingi sana. Kama unakumbuka tulikuwa na vijana wetu ambao walikwenda kwenye mafunzo ya kazi na tusingeweza kuwazuia kwa sababu mpira una wakati wake, una lifespan, unaisha, lakini kama unapata ajira ni fursa kubwa. Kwa hiyo tukakubali kusurvive bila wao kuwepo, na tulikuwa tumepotea mwelekeo kwa sababu tulikuwa nao waliokuwa wamebaki walikuwa sio wale durable players, lakini hata hivyo walipambana, tukapoteza mechi nyingi sana kipindi cha nyuma. Kwa hiyo hiyo nayo changamoto mojawapo. Changamoto nyingine ni kwamba ndio hivyo kumekuwa na ups and downs, mnafanya vizuri wakati mwingine wachezaji nao wanakuwa saa nyingine wanakuwa na matatizo ya kinyumbani, wanachelewa kufika kambini. Unakuta kwamba ile fitness level ya timu huwezi kuipata kwa sababu wengine wamekuja siku mbili kabla, wengine wamekuwepo kwenye mazoezi. Kwa unakuta kuna changamoto nyingi, lakini pia nafikiri mwaka huu tumeweka kanuni, code of conduct ambazo zita guide wale, kwa hiyo wawe serious kidogo, wacheze very professional.
Mwalimu, tumalizie hapa. Kilichotuleta hapa leo ni kutazama usiku wa tuzo. Wachezaji wengi wamefanya vizuri, tunaweza tukasema wote wa ligi ya NBC, lakini wachache walioonekana zaidi ndio wanakwenda kukabidhiwa tuzo. Mimi nakupa nafasi ya wewe mwalimu, katika kikosi chako cha Ruvu Shooting. Wote walifanya vizuri na ndio maana timu ipo ligi kuu mpaka msimu ujao. Lakini ikitokea nafasi ya wewe kumpa tuzo mchezaji yoyote wa Ruvu Shooting, kwako wewe utasema ni upi mchezaji bora wa Ruvu Shooting kwa msimu huu?
Ni vigumu kuweza kusema kumtaja specifically ni upi kwa sababu
Hata wawili watatu unaweza ukawapa tuzo moja.
wapo ambao walikuwa wamecheza na clean sheet nzuri tu, yani kama kuna mmoja ambaye amechukuliwa na Azam sasa hivi ameweza kupata kadi za njano mbili katika mechi ya pili na ya tatu ya raundi ya kwanza, lakini ameweza kucheza hadi mechi ya mwisho bila kadi ya njano. Na pia alikuwa amepumzika mechi moja tu kwa sababu alikuwa na injuries, lakini alikuwa anacheza na nidhamu, na hivi ninavyozungumza timu kubwa mjini Dar es Salaam imemchukua kumsajili. Lakini sisi kama ni chuo tutatengeneza wengine, tutaweka katika soko waweze kurudisha ile namba, kwa sababu sisi kwetu tunaamini kwamba mazoezi ndio msingi wa kila kitu, na kama unavyojua sera zetu sisi hatuendani na kutafuta wachezaji kutoka nje kwa maana ya professional players.
Sisi tunatumia mostly ni local players, wanasema wazawa, ambao wengi wanapata ajira ya kazi ya jeshi ambayo hata wakistaafu kwenye kazi wanaweza kuta wanapata pension kuliko hata kwa kwenye mpira. Kwa hiyo tunatoa msisitizo sana na mtazamo na nguvu kubwa kwa vijana wale ambao wamepata ajira na wapate ajira, ili uwe na timu ambayo ina, kama ni askari ni askari ambao wanakuwa na discipline.
Mwalimu, huyo umemtaja wa Ruvu Shooting, hujanitajia jina lakini.
Anaitwa Nathaniel Chilambo.
Nathaniel, huyo Nathaniel Chilambo ametangazwa na Azam tayari. Wa NBC yote.
Kwa timu zote.
Yeah. Mchezaji bora kwa upande wako wa ligi ya NBC. Mpira mchezo wa wazi mwalimu.
Siwezi kusema ni upi. Wako wachezaji ambao
Aliyekuvutia zaidi?
wachezaji walionivutia zaidi kusema kweli ni labda naweza kusema wachezaji wangu. Wanivutia kwa sababu ndo kina Makaka, kina Idimobi, kuna wachezaji kama Hamadi Maji Mengi lakini ameondoka.
Kina Mohamed Makaka.
Kuna mchezaji mwingine mdogo ambaye tumechukua under 20, amecheza mechi kadhaa, ametufungia magoli mawili, anaitwa Samson. Kwa hiyo vijana wengi wamejitokeza na mimi kwangu wengi wamejitokeza. Wengine hao sasa mimi siwezi nikawasema kwa sababu wengine wanatangaza tu kwenye vyombo vya habari, lakini bado uwezo wao uko mdogo sana.
Nikushukuru, nikutakie usiku mzuri huku ndani leo hii.
Nashukuru, asante sana.
Asante sana. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz Kipanduka, Abdulaziz Ki, yani hii ki iweke Abdulaziz Kipanduka Ki. Yes, mwenzangu ni Gervas. Hii ni Mpenja TV. Nimezungumza na mwalimu hapa Charles Boniface Mkwasa, miongoni mwa walimu bora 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 kabisa, na amekwambia kile ambacho anakifeel moyoni. Wachezaji wa Ruvu Shooting anawapa nafasi kubwa sana, kwani anaamini wao ndio wachezaji bora, si hawa ambao wanatajwa sana kwenye magazeti. Sisi tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi nyumbani Tanzania. Tunadhaminiwa pia na Mapembe Lokago. Hawa ni mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Dar es Salaam. Habari njema zaidi ni kutoka kwa Josen Traders, mabingwa hawa wa kuuza vifaa vyote vya ujenzi, rangi, bati, nondo, mbao na vitu kadha wa kadha. Wafuate pale Buguruni Chama, watakuhudumia vizuri kabisa. Hao ni Josen Traders, your building solutions. Lakini tunao pia Jeff Trucks and Equipment Limited, mabingwa wa kuuza malori aina mfano mitambo mepesi aina ya XMG. Tunadhaminiwa pia na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania na Tanzania Prisons. Kadhalika sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na Robi Sportswear ambao wamenivalisha viatu vizuri hivi chini ambavyo Gervas anakuonyesha hapo, viatu vizuri vyeupe kama hii, ukivaa suti unapendeza bwana, upendezi sehemu nyingine yoyote zaidi ya Robi Sportswear. Hii ni Mpenja TV, endelea, sisi tunazungumza michezo. Karibu.